Subscribe Zumba TV.
نحمده سبحانه وتعالى على نعمه ظاهرة وباطنة، ونشكره إذا جعلنا خيرا أمة أخرجت للناس التي تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masheikh zetu kiongozwa na Sheikh Suleiman na Sheikh Mwinyi Kinyago, katibu wangu wa UWAMADA, kakaangu Sheikh Muhammad, walimu wa madrasa wenzangu, itifaki imezingatiwa, wala sikusudii kufanya ufafanuzi wa chochote, lakini walimu wenzangu, yale maneno ambayo Sheikh ameyazungumza, sisi yale maneno tukayaishi kwa vitendo. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi walimu na sisi watu wa dufu, nje ya hizi kanzu tuliovaa hapa kwenye maulidi, nje hapa aibu, tunamtukana Mtume Muhammad. Tusipoambizana hapa, hakuna sehemu nyingine ya kuambizana. Sheikh Suleiman, Sheikh Mwinyi, sisi walimu ndio tunaovaa vipensi mtaani, sisi tunaopiga dabo, sisi tunaopiga besi, sisi tunaoimba kasida, tunaopiga chapuo, sisi tunaotamairo, ndio tunanyoa viduku mitaani, nywele zimesimama hivi. Sisi ndio tunaovaa cheni, sisi ndio wale bodaboda wanaotukana watu barabarani, ndio sisi. Sisi ndio wale ambao tukipita tunaambiwa kapita huyo, mtoto muingize ndani, ndio wezi mitaani sisi. Halafu tunajiita sisi watu wa Mtume Muhammad. Hivi hapa tunamtukuza Mtume ama tunamtukana Mtume Muhammad? Bila shaka tunamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme kitu kwa walimu wenzangu, tujibadilishe kwa lazima, tubadilishe tabia kwa lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mungu, sisi hapa kwetu tunampenda Mungu, tunakuja hapa kwa sababu ya Mungu na Mtume, sivyo? Basi nifuateni mimi mtume wenu, Mungu yenyewe atawapenda. Ajabu kubwa, sisi ndio ambao tunaharibu amani ya mitaa. Hizi maulidi sasa ziwe sababu ya kubadilisha tabia zetu. Hatujachelewa, sisi tupo hai, hatujafa bado. Basi tubadilikeni kutoka hapa. Kawe mtu mwema, kawe kweli mtu wa Mtume Muhammad, kawe kweli wewe ni kiigizo chema. Badilika, muogope Mtume Muhammad. Usichukue kivuli chake Mtume ukakipigia dufu, ukakiimbia dufu, ukichezea dufu, halafu upande mwingine wa shilingi una tabia mbovu kabisa kuliko hata wale wasiomsifia Mtume Muhammad. Na sipendi kuzungumza kwamba eti tunawapa nafasi wanaopinga maulidi. Wao hata hatuna haja ya kuongea. Wao nafasi ukiwapa wanaitumia, usipowapa pia wanaitumia. Hata haja ya kuwazungumza. Sisi wenyewe tujipime. Tukitoka hapa, walimu wenzangu, umevaa kanzu hivi, si ndio? Sheikh Ismail umevaa kanzu hivi, Sheikh Darwesh umevaa kanzu, basi tuweni hivi, tuvae suruali, vaa jeans nzuri, vaa raba, vaa saa kali, Shati zuri, sio unavaa cheni, unavaa kisinglendi, umenyoa kiduku, una kipensi mapaja nje, alafu ustadhi unapiga dabo, ustadhi unapiga six. Tunamtukana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na wazazi wetu inshallah. Lakini tukiondoka hapa tuyachukue maneno haya tukayafanyie kazi. Ndugu zangu walimu wa mada ni umoja wa walimu wa madrasa mkoa wa Dar es Salaam. Lengo letu kama shekhe ametoka kuzungumza pale, katibu wangu Ustadh Khamis Kobelo Ashirazi, ni Mshirazi bwana. Lengo letu ni kukaa pamoja walimu, tukae sehemu moja. Wajua hakuna mtu wa kutuzungumzia. Tukisubiri kutajwa maneno ya Mufti Sheikh Mwinyi, Mufti na maneno yake anasema usipojizungumza hutozungumzwa. Sababu hakuna kuzungumza. Ndio maana sisi tunamzungumza Mtume, sio? Sallam. Maana sisi tukinyamaza nani atakayemzungumza Mtume? Hakuna. Kwa hiyo tumeamua kuweka huu umoja na tayari tumeshasimika almost wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunashuka chini kwenye kata na chini zaidi na kuomba nguvu kwenye mkoa, tupate watu wakubwa wenye akili timamu, wenye uwezo wa kuongoza, tuende mbele. Bado haujatimia, unahitaji watu wengi sana, unahitaji nguvu za watu nyingi sana. Tunataka watu wazima, tunataka watu wenye elimu, watu wenye busara tuwe nao katika umoja huu. Kwa hiyo tunakukaribisheni muje tushirikiane, tushikamane, tupeleke mbele gurudumu hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno yake anasema, almu'minu manfaa, muumini ni faida kwa watu. Wewe usijione huna maana, kuna sehemu wewe una maana, lakini pia usije ukajiona huna maana ikafikia mahali sasa pia unafanya yasiokuwa na maana. Sasa hapo unakuwa ndio huna maana. Sisi wote hapa tuna maana. Kaeni chini kwa pamoja, tuwe manufaa kwa watu wengine. Umoja tunauanzisha wala pengine sio faida yetu sisi. Baada ya siku kwenda mbele watakuja kunufaika watoto na wajukuu zetu, sisi tuko makaburini. Tunasema umoja huu ulianzishwa na kaka zetu na baba zetu na babu zetu, leo tunautumikia. Na kuhusieni walimu, pale katibu wangu atakapotangaza sasa kwamba tunakuhitajini walimu, mtukimbilie sana, msipuuze. Almu'min manfaa, muumini ni manufaa. Tuache legacy, tuache alama kwa watu. Tusikawa ustadhi fulani, yule bora alivyohama. Ukipita juu, ya bora alivyokufa. Usiwe hivyo. Ukitajwa fulani, bwana Mungu kamchukua yule. Wallahi watu wema ndio wanaondoka. Tuzungumzwe hivyo. Kwa ili uzungumzwe hivyo sio bahati mbaya. Kuna siku moja Sheikh Walidi alisema sehemu kwenye msiba, akasema kweli utakuwa tusiyazungumze mabaya ya maiti, lakini kama mema huna je? Unamuelewa? Kweli Mtume anasema msizungumze mabaya ya maiti zenu, lakini huyo maiti tunaona naye jema hata moja hana. Mwizi, tapeli, muongo, mzinifu, mlevi, yaani kila baya anafanya yeye fitina. Sasa tumeona tabia kimya kimya, Mungu tufumbe midomo, sababu ukisema ni mabaya yako. Kwa hiyo ili tuje tuwapa watu kazi rahisi, tufanyeni mema, tufanyeni mazuri, ili wale watakuja kuzungumza maneno ya Mzee Mwinyi anasema kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaokuja kusimuliwa baadaye. Ndio sisi tunataka tuache alama hiyo. Kwa hiyo niombe walimu wenzangu wa madrasa tushikamane kwenye hilo. Katibu anatangaza na ni hodari sana. Wallahi Sheikh Mwinyi nikwambie, nimepata katibu ambaye yani hasa katibu. Yani anani drive kiasi kwamba mimi mwenyewe ninachoka wakati mwingine, lakini yeye bado jamaa yuko anafanya kazi ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombee sana dua huyu jamaa. Yaani huu wa mada ingelikuwa ni mimi ndo katibu, sijui kama hujafa. Wallahi mimi nikiamka asubuhi mbio, bwana anafunga duka, ana duka lake la kando. Anafunga duka. Tunaenda madrasa fulani kwa tatizo tukasikilize. Mimi niko ofisini kwa bwana bibi, sasa toka dakika 10 tunakuletea pikipiki hapo hapo. Ngoja niende. Kweli nimefanya kazi ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaona kabisa huyu bwana amefanyaje? Amepush jambo hili lifanyike. Tumuombee sana dua huyu. Mwenyekiti lazima niwe mimi, mwenyekiti anaweza kama mtu yoyote, lakini lengo wa mada ufanyeje? Uende mbele. Mungu atujalie katika wale ambao wanasikiza maneno na kuyafanyia kazi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shukran Sheikh Juma Mayugwa.
Subscribe Zumba TV.